Sitochoka kuja kutengeneza videos kama hizi kuzungumza nanyi, na kama ambavyo nimekwisha kuwaambia na leo pia ninawaambia, sio kwamba Baikola anajua kila kitu, bali ni kwamba ninatumia muda mwingi kufuatilia vitu, kujifunza, kusoma, na ninatumia kile ninachojifunza kushare na nyinyi ili wote tuweze kupata uelewa wa pamoja na tuweze kusaidia taifa letu kusonga mbele zaidi. Ni ukweli usiopingika kwamba sasa hivi wote tumeamka na tumekuwa wafuatiliaji. Kuna wale wanaotaka maandamano wanafuatilia, na kuna sisi ambao hatutaki maandamano tunafuatilia. Sasa kwenye ufuatiliaji wetu, mimi nimegundua vitu kadhaa ambavyo vinaonyesha kuwa maandamano ya tarehe 9 Disemba sio salama. Jambo la kwanza ambalo nimelinote, naomba uje nami ili uweze kulielewa. Tuna waandaaji wa haya maandamano ya tarehe 9 Disemba, ambapo tulishaelezana na video nimerudia tena kuishare leo asubuhi kwamba waandaa maandamano ya 9 Disemba ni vijana walioko TikTok. Katika wale vijana walioko TikTok kulikuwa na watu watatu tulioko TikTok tunawajua, na ukitaka taarifa zaidi unaweza kurejea kwenye hiyo video. Sasa huyu mmoja ambaye ndo alikuwa engineer mkuu aliyekuwa anawahakikishia watu kuwa maandamano ya safari hii yatakuwa tofauti na yatakuwa salama kwa sababu kutakuwa na ulinzi na uangalizi wa mashirika ya kimataifa, ambapo kukawa hadi na barua za kuaminisha watu kuwa tayari michakato ya kualika hayo mashirika imefanyika. Mtu huyu ambaye alikuwa ana engineer hivi vitu vyote ana siku kadhaa mpaka leo hajaonekana kwenye zile live za TikTok zinazoandaa maandamano, na wala hakuna tena uthibitisho wala progressive information ya ile mipango imefikia wapi, kutekeleza kwake kunawezekana kwa kiasi gani. Lakini pia kwa upande wa pili tuna mwandaa maandamano mwingine ambaye yuko Twitter. Usicheke tafadhali, najua tumeambiwa waandaa maandamano ni Gen Z, lakini huyu wa Twitter ni Maria Sarungi. Kule Twitter tayari ameshashare mpaka ratiba. Huu ni ushahidi kuwa yeye ndo muandaa maandamano. Kwenye hii ratiba ya maandamano ambayo imetoka, nayo ina viashiria vya kuwa maandamano haya tarehe 9 Disemba sio salama. Maandamano haya si salama kwa sababu pia vijana walioko TikTok wao wanaandaa maandamano yao wakisema wao wataenda kulala UN bila kikomo, yani kwenye ofisi za UN ndipo sehemu ambayo wao wataandamana pale bila kikomo. Lakini jana Mange Kimambi alishare post akiwashauri vijana kwamba watoke kwenye tarehe 9 waende kwenye tarehe 25 Disemba, yani sikukuu ya Krismasi. Hii inaonyesha jinsi gani mtu huyu hana heshima hata kidogo kwa dini ya watu wa Kikristo, kwa sababu hiyo ni siku ya muhimu sana kwa Wakristo. Lakini aliweza kushauri kwamba siku hiyo itumike kwa ajili ya maandamano.